Naitwa Beatrice Tito kutoka Wizara ya Afya, sehemu ya elimu ya afya kwa umma, kituo cha huduma ya simu kwa wateja cha Wizara ya Afya, Afya Call Center. Ili kuboresha utolewaji wa huduma za afya kupitia kituo cha huduma ya simu kwa wateja, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na shirika la UNICEF ikaandaa mafunzo haya kwa watumishi katika idara, programu pamoja na vitengo ili kuwawezesha wao kufahamu jinsi ya kutumia mfumo huu wa kituo cha huduma ya simu kujibu hoja pamoja na tetesi na kutoa mrejesho kwa wakati. Kwa hivyo basi, kama Wizara ya Afya tunashukuru shirika la UNICEF kwa kuweza kuwezesha mafunzo haya kufanyika, na baada ya mafunzo haya basi tunatarajia hoja za wananchi au tetesi wanazowasilisha kupitia kituo chetu cha huduma ya simu kupitia namba 199 zinaenda kujibiwa kwa wakati au zinaenda kufanyiwa kazi kwa wakati na wananchi kwenda kupata mrejesho wa hoja ambazo wameziwasilisha kupitia kituo cha huduma ya simu kwa wateja cha Wizara ya Afya, yani Afya Call Center, ama kupitia namba 199. Kituo cha huduma ya simu kwa wateja kupitia namba 199 kimekuwa ni sehemu muhimu sana kwa jamii kwa sababu wananchi wanapata elimu kuhusiana na masuala mbalimbali ya afya, lakini vile vile wananchi wanapata nafasi ya kuweza kuwasilisha changamoto mbalimbali wanazokutana nazo katika jamii kwenye masuala ya afya. Wananchi wanaweza kutumia kituo hiki cha huduma ya simu kwa wateja kupitia namba 199 ambayo namba hii ni bure. Mteja atapiga, mwananchi anaweza akapiga simu bure na huduma inapatikana masaa 24 siku 7 za wiki. Kama tunavyoona, hizi ni juhudi za Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata huduma za afya kadiri inavyotakiwa na Watanzania wanakuwa na afya njema. Lakini vile vile kwa upande wa wizara tunapenda pia kumshukuru Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa juhudi anazofanya kwa sasa kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata huduma za afya kwa urahisi zaidi na mambo yote yanayohusiana na afya kujibiwa kwa wakati. Na pia tunashukuru kwa kuwepo kwa kituo hiki ambacho kimekuwa msaada tosha kwa wananchi kwa sababu kimeweka wananchi karibu na wizara na wao wanaweza kupata nafasi ya kuwasilisha kile ambacho wanakutana nacho katika jamii kuhusiana na masuala ya afya.